Wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ukiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Utauliza kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Assume mimi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana. Hapa ni wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara lazima mshirikiane, ndio maana inaitwa company. Yani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least na sisi tuache alama tulivyovifanya vimewasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Feedback kwenye iftar ulisheki mkono na Harmonize, na hapo umemzungumzia kwamba ni mwanao, Rayvanny ni mwanao. Je, tutarajie mtu kama Harmonize kuwepo kwenye listi ya wasanii ambao ni vinara kuperform tarehe 27?
Mimi nikuhakikishie kwamba inategemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry. Na sio, yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi. Na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine. Si unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania twende kimkakati wa kinchi inapokuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganyi. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanajishtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitawaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sijaenda pia sijaalikwa. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nasikiza nyimbo ya huyu kidogo, niingie huyu nisikize umbea, naona nikaimbaje huyu? Nikosoe nyimbo ya mtu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo hivyo. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake. Au wewe mtu afike, kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuifanye kwa pamoja. Naam. Sasa hiyo inataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho.
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake, kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakavyosema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema nimkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani, tulienda mimi na Swizmate na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji.
Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakaposema, sisi tutatazama kama watu wengi ni mazishi Marekani. Mimi yangu mwenyewe anaishiba.
Oh yes.
Nimesema lingine hapo. Amezungumza la naji endapo kama unasema yanayosema atakuwa ni kweli, nawezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wapo karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisia ni vitu viwili tofauti sana. Vitu sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu walikuwa wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja mimi kumjibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu comment moja tu amesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, siteteleki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sikukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki, sio amefanya nini? Mimi shilangu natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bwana, usinizungumzie, inatosha. Sikupeleke sio kudai hela, sikupeleke. Watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata nikawafungulia mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama bwana Mungu anapokupa anakupa na mengi mazuri na mabaya. Nayapokea. Wakati mwingine hao watu wanazungumza sehemu yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakujitajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo, unaniona share. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.
Oh yes. Ladies.
Na mara ya mwisho ulisema kwamba hutaki kujihusisha kabisa na tuzo hizi, lakini ulipatiwa tuzo ya heshima, na safari hii tumeona pia tuzo hizi zimetolewa. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako. Bado umesimamia msimamo wako ule ule kwamba hutaki kushiriki kwenye tuzo hizi za TMA, au safari hii utatia mguu ili kuongeza ushindani? Lakini pia
Ndio.
nyimbo zako tatu ambazo zina views zaidi ya milioni 100 tumefanya na wasanii kutokea Kongo, zote tatu, Koffi, Fally na Innoss'B. Ukiangalia namba za chini pia zinakaribia 90, 80, 70, tunazo nyingi sana.
Kuna kwangwaru kaka na mia she. Wewe unafuatilia kuna kwangwaru kaka dudu chaka na mia na kitu hivi.
Kwa ngwaro ile pale pia. Sawa. Sasa
Niko pia niko na Mr Flavour. Ina mia na kitu she.
haijafika ile.
Wewe kaangalie she. Wewe fuatilie vizuri. Tuende na swali.
Haijafika ile.